Kutoka huko, serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikishirikiana na shirika la kitaifa la kuongeza thamani ya bidhaa za mazao imeendeleza juhudi za kuimarisha shughuli za kilimo kwenye kaunti hiyo kutoka kwa kilimo cha kawaida hadi kwa kilimo biashara. Gavana Andrew Mwadime ameongoza hafla ya kupeana hundi ya shilingi milioni 29 kwa vyama vya ushirika ili kuweza kuboresha mradi wa maziwa na ule ndizi, huku zaidi ya wakulima 50,000 wakifikiwa kwa mpango wa huduma za kilimo kupitia idara ya kilimo ya kaunti hiyo.
Mambo na extension services, ukweli kabisa tulikuwa mbali sana, kwa sababu maofisa wetu si wengi, lakini ile gap ambayo imekuwa tayari hawa vijana wameweza kusawazisha ile gap. Sasa hii wakulima wetu wanafikiwa kwa uzuri sana, kama alivyosema director wetu hapa ya kwamba sasa hii tunafikia mpaka wakulima 50,000.
Because this county is bigger than anybody, and because mmesomea masuala ya agriculture na livestock, let's move on. This county, I always keep on saying, if we want billions, go to the mineral department. If you want very many millions, go to either livestock or agriculture. So let us focus in all angles of the campus to move towards those directions so that we can reduce, or rather say, we can make our county by empowering our people. Waanze kutengeneza chakula kwa meza, waanze kuweka pesa mfukoni na mambo mengi yatawa, and it's possible.